Yes, ni aje hapo, utakuwa vizuri sana. Karibu kwenye exclusive nyingine hii hapa poa kabisa kupitia Carrymastory TV. Kama unavyofahamu pia, moja kati ya channel namba moja kabisa kwa ajili ya kukuletea zile za mjini exclusive ni Carrymastory TV. Mimi naitwa Roger Masol. By the way, leo bana nimepata nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya watu ambao pia kwa asilimia kubwa wamehusika kwenye ngoma mpya ya Dulla Makabila. Kama umepata bahati ya kuiona video ya Dulla Makabila ambayo ina historia ambayo pia ilimhusisha Haji Manara na alikuwa mke wake Zaylissa. Sasa by the way, ile nyimbo kwa story ambayo pia inaonekana mle ndani alimwimbia Haji Manara pia na Zaylissa. Muhusika ambaye pia amehusika kwa asilimia kubwa kwenye upande wa kasi ya Zaylissa ni Mary. Kama unamfahamu, Mary ni moja kati ya waigizaji ambaye pia nimeanza kumfuatilia muda mrefu kwenye vile vichekesho vya Steve Mweusi, amekuwa ameonekana sana, lakini pia watu wanamfananisha sana na Zaylissa. Kwa jinsi ambavyo unavyomuona, ni kweli anafanana na Zaylissa ama ni aje? Yeye anasemaje? Mary, ni aje?
Safi.
Uko poa? Na kasauti ka Zaylissa kweli.
Niko poa. Eh. Ila watu.
Unahisi nyie ni mapacha ama ni kuna namna ambavyo wewe unahisi watu wanavyokuambia unafanana na Zaylissa? Do you think kwamba unafanana na Zaylissa?
Yes, kwa sababu watu wengi wanasema hivyo.
Watu wengi wanasema.
Kila siku. Yaani kila siku napokutana na watu wapya. Au hata nikiingia labda live TikTok. Yaani lazima watu waje pale.
Okay.
Wewe mbona unafanana na mke wa Manara? Mbona unafanana yani hivyo wewe na yeye ni ndugu. Hata umeona hii piko wakati naenda kuchora. Huyo wao wamama walikuwa wananichora hapo, walikuwa wananiuliza wewe na Zaylissa ni ndugu? Nikamwambia kwa nini? Mnafanana sana. Nikamwambia hapana, binadamu wawili wawili.
Okay.
Kwa hiyo na mimi mwenyewe naanza kuamini kwa sababu watu wengi wanasema.
Okay. Sawa, lakini before walikuwa wakikwambia ukijitizama unaona mimi tunaendana kweli au watu kama wanakosea?
Mwanzoni nilikuwa sijui na hata wakiniambia naona tunafanana nini? Yani unajua ile mimi sijioni, watu ndo wananiona. Ya, kwa hiyo mimi nilikuwa kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza kabisa kuna mdada mmoja anaitwa Patricia ndo aliniambia kuna mdada ameingia kwenye Jua Kali anaitwa Zaylissa, unafanana naye. Nikamwambia nafanana naye? Eh, yani unafanana naye sana. Na yeye anakaa huko huko Chamazi huyo Patricia.
Okay.
Nilikuwaga na boyfriend wangu kipindi hicho, nikamuuliza eti watu wananiambia nafanana na huyu mdada, akaniambia hata mfanani. Kwa hiyo nikaona hatufanani. Ila siku zinavyozidi kwenda Zai anavyozidi kuwa maarufu na ndio ninapokutana na watu wanavyozidi kunifananisha naye.
Okay. Ulishakutana na Zaylissa hata siku moja?
Hapana. Nishai kumuona lakini hatujai kuonana. Ila mimi nishai kumuona.
Okay.
Muda mrefu.
Okay. Sawa. Hongera sana. Na nimeangalia video ya Dulla Makabila kwa asilimia kubwa ule ambao pia ulikuwa unahitajiwa kwenye video umeplay part kubwa sana. Ni jinsi ambavyo pia director alikuhitaji wewe, msanii ndo alikuhitaji wewe. Yaani ile connection ilikuwaje kukutana na Dulla Makabila mpaka ukahusishwa kwenye ile video na mara ya kwanza unaambiwa na huyu ambaye pia alikutafuta, bana, unaenda kucheza uhusika fulani na uridhia kutoka moyoni mwako ama ni aje?
Connection ilikuwepo kwa Dulla mwenyewe kwa sababu aliniambia Dulla mwenyewe mwaka jana mwezi wa 10. Aliniambia kuna nyimbo nataka uplay ndani. Nikamwambia mimi na singeli mwanangu vipi? Akaniambia hamna. Yaani hiyo ni acting. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui ni nini. Kwa hiyo alipokuja akaachia ile ngoma, akaniambia umesikia ngoma? Ndio mimi nataka uplay humo ndani. Na reason ni kwa sababu nafananishwa na nani? Na script na kila kitu nilikuja kuvijua siku ya kushuti kwamba inabidi tuigize hivi, inabidi iwe hivi, lakini tayari nilikuwa nimeshakubali. Na mimi kwangu pia sikuona kama ni kitu kibaya.
Okay. Au kuhisi kwamba inaweza kukuletea matatizo kwa namna moja ama nyingine, kama unavyojua ile nyimbo ilikuwa story inamuonyesha kwamba inamuattack Zaylissa na mume wake ambaye pia ni Haji Manara. Hukuona kwamba kuna namna inaweza ikaniletea shida labda siku za usoni? Kama unakumbuka vizuri sana Dulla juzi kati baada ya kuwaimba wale na nini vitu mpaka vikaenda polisi na nini, unajua zile, ukuhisi kwamba inaweza kuwa ni shida?
Ndio maana hata Dulla alivyoenda huko polisi alitoka kwa sababu kilichoimbwa pale ni mzungu na sio ambaye Dulla mwenyewe ndo anamjua.
Mzungu gani?
Na mimi hata nilivyoalikwa kwenda kuplay pale nilipewa script, na ndio maana sikuambiwa vaa kama Zaylissa au weka nywele kama Zaylissa. Hapana. Nilikuwa na mimi kama Mary na play nyimbo ambayo imeimbiwa mzungu sijui na nani hapo.
Mzungu na nani? Mbona kama unataka kuanza kuchingisha chingisha?
Hapo mimi sasa sihusiki sana. Kwa yani mnge Dulla mwenyewe yani angeeleza vizuri kuhusu hiyo video.
Okay.
Yes.
Siku ile anakwambia Dulla, bana kesho tuna shoot. Ulikuwa unafikiria nini kichwani?
Hamna, sikufikiria chochote.
Okay. Unahisi umevaa uhusika wa Zaylissa kwenye ile video?
Kutokana na watu wanavyosema, wanasema tu nimecheza vizuri. Swala la kusema uhusika wa Zaylissa hapo sijui.
Yaani namaanisha kwa maana kwamba kuna sehemu pale Dulla anaimba kwamba kuna namna yule mzungu, kuna ile moment ya yule mzungu pale kwamba like kuna shida imemtokea na nini, mara wewe unashangaa pale kitandani mtu anadondoka chini pala pap, na nini unaanza kumbembeleza pale yule mzungu zile shida na nini. Unahisi umevaa uhusika halisi?
Yes, kwa sababu mimi ni mwigizaji. Na ile ni acting. Nimefanya vizuri. Yes.
Okay. Ukuogopa kwenye kushoot ile scene na nini? Kwanza hem tusimulie ile scene kwanza wakati mnashoot ilikuwaje?
Wow.
Wakati labda mrudie mara mbili mbili bana hapa na hujapatia hapa na nini zile.
Hapana. Sijarudia sini hata moja mara mbili. Yaani ilikuwa ni director ana shoot take moja anachukua shot yake, kama anachukua shot nyingine tukirudia inamaanisha ni shot nyingine. Ila nilikuwa sirudi rudi. Yes.
Sasa Dulla anaonekana ni mtu ambaye pia haja move on mpaka kukutafuta mtu kama wewe ambaye pia unafanana na mke ex wife wake. Yani like haja move on. Jimbo iliimbwa siku nyingi akahitaji tena aishoot na nini. Ukikaa naye ukizungumza naye unamwona kama haja move on, si ndio eh?
Hapana. Haonyeshi hivyo kwenye mazungumzo. Na swala la kusema sijui mpaka kunitafuta mimi, kitu ambacho labda watu hawajui, mimi na Dulla tunafahamiana tangu 2021, 2021. Tunafahamiana na Dulla. Kwa hiyo kusema kwamba amenitafuta mimi kwa sababu ya Zai ni uongo, kwa sababu mimi nilikuwepo kwenye maisha, yani kwenye maisha yake I can say, kwa sababu ni mshikaji wake muda mrefu. Muda yani kabla hata ya yeye kuwa na Zai. Yes.
Okay. Ukisema mlikuwa mnafahamiana kuna namna ambavyo sijaelewa hapo. Tunavyomfahamu Dulla bwana na hizi rangi. Hem, tuambie ukweli bwana na wewe Mary.
Ukweli gani?
Yaani kama ulikuwa na Dulla kweli kabisa, Dulla ushikaji tu wa kawaida, ushikaji gani na Dulla wewe, ushikaji ambao mlikuwa nao nyinyi?
Ushikaji, yani ushikaji tu, yani tunaivana fresh. Anytime anaweza kunipigia, anytime naweza kumpigia, yani hivyo.
Okay. Watu wazima tushelewa anytime, hata saa 9 usiku anakupigia.
Ananipigia no, hana baya yani.
Hana baya.
Ni mwana fulani hatujawahi kuzinguana. Yes.
Na unakaa Tabata na Dulla pia anakaa Tabata, si ndio? Mbona kama mdomo unaanza kukucheza kabla sijauliza swali?
Unanichekesha yani.
Unakuchekesha nini?
Unanichekesha tu yani.
Nitajie sifa tatu za Dulla Makabila wa Tabata ambaye pia watu wanamsema Tabata Dulla bana 1 2 3. Kwa sababu Dulla wa Tabata.
Sifa za Dulla au Dulla wa Tabata? Mi sijui Dulla wa Tabata.
Si
Mi namjua Dulla kama Dulla. Kwa sababu Dulla hata yani hata akienda kwenye bata zake sijui nini, so si, mara chache sana unaweza ukanikuta labda nipo alipo. Kwa hiyo mi sijui hizo. Mi namjua Dulla kama Dulla.
Lakini wewe umesema ni mshikaji wako muda mrefu sana Dulla. Kwa hiyo unamjua vizuri sana.
Yes. Somehow, yani sio kihivyo ila yeah, kuna vitu ambavyo navifahamu kwake vimekuwa vikijirudia kuona hii tabia yake. Kitu hii tabia yake.
Okay, sawa. Tuzungumzie sasa hizo tabia zake. Tusimzungumzie Dulla wa Tabata, sifa za Dulla, tabia zake hizo ambazo unazijua. Ukisema huyu Dulla ameshamzoea.
Dulla anapenda babies, anapenda watoto wazuri. Dulla mi kwangu Dulla sio muongo. Dulla hajawahi kunidanganya kitu chochote. Yaani Dulla akiniambia kitu kama cha uongo, nikimuuliza mara ya pili anacheka, hawezi kurudia tena uongo. Yaani bora aseme ukweli, aseme samahani mara 1000 kuliko aongee uongo, hawezi. Pia Dulla ni mtu fulani mcheshi muda wote. Yaani hata kama umekaa hivi umenuna vipi, yaani lazima yani kachangamka changamka.
Hicho unachotaka kukitaja ndo chenyewe sasa.
Amna basi ndo hivyo. Yeah.
Ukiambiwa useme mabaya ya Dulla, unajua kuna ile unakuwa na washikaji zako hata wawili, unasema mi Dulla ni mshikaji wangu lakini hizi sifa zake zinanikera. Hamna namna nitafanyaje sasa, ndo mshikaji wangu. Nitaishi naye hivyo hivyo.
Dulla hana utulivu wa nafsi. Sio kwa ubaya, lakini ukweli. Dulla hana utulivu wa nafsi. Yaani unajua kuna mtu anapenda babies, lakini yani yeye anapenda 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 tena. Yaani hana ile sijui, lakini yani anaweza kawa na type yake wanawake fulani, lakini yani Sijui nisemeje, sio kumuongelea vibaya, ila yani hicho ndo kitu na yani kuna namna anatakiwa ajiweke, hata kama ndio unapenda wanawake, yani sio yani ndio kila mwanamke kila yani hicho.
Anapenda sana wadada.
Napenda sana dada. Yani hicho tu ndo kitu ambacho unatamani mwambie punguza bwanangu, lakini ndo hivyo. Kama kipo kwenye damu, sijui, labda akiwa kwenye ndoa, labda ndo anakuwa anatulia.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba Dulla hawezi kukaa na mwanamke mwezi mzima hata wiki mbili.
Unaweza ukawepo na wengine wakaja.
Ah, kumbe ndio tabia zake.
Nimesema tu yani kwamba wanaweza kawepo na wengine wakaja.
Okay. Sawa, nimekusikia unazungumzia kuhusiana na nyie wadada warefu. Na kuona na wewe ni type kabisa Zaylissa. Zaylissa ni mrefu na wewe pia ni mrefu. Umezungumzia kuhusiana na kwamba wadada warefu ndio wanawake wazuri kuliko wadada wengine. Na like umewaponda wanawake ambao ni short. Nimeangalia interview yako nikasema kumbe ndio za kwenu. Una uhakika gani kwamba wanawake warefu ni wanawake ambao ni wazuri zaidi na wanawake wanaopendwa?
Mimi sijawaponda wanawake wafupi. Kwanza nisafishe hiyo. Na siwezi kumponda binadamu mwenzangu. Mimi nilichokifanya nimejisifia, nimejitilia minyama. Mbona wanawake wenye makomo wanajisifia? Mbona wanawake weusi wanajisifia kila siku? Kwa hiyo na mimi kwa sababu nina kirangi niseme mbona wale weusi wanajisifia ma black beauty? No, mimi mrefu nimejisifia kwa urefu wangu, na yeye mfupi ajisifie kwa ufupi wake. Yaani sijamsema kwamba yeye ni mbaya. No, ila mimi ni mzuri jinsi nilivyo na yeye ni mzuri jinsi alivyo. Achukue nafasi kujisifia mwenyewe. Sijamponda mtu mimi. Hawajasikia vizuri, sijamponda mtu yoyote. Tena naona watu wananiandama sana. We, waulize Miss World ni mfupi.
Umesema? Umesema je, rudie hiyo mimi kama nimeielewa hiyo. Umesema?
Nasema tu waulize Miss World waga ana kigezo gani kama sio kimo.
Okay. Wewe na Zaylissa ni mrefu?
Watu wanasema yeye kidogo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe una komwe?
Kiasi, yes.
Fungua toa kofia tu. Ah, sasa wewe una komwe. Hebu afu vua kofia, vua kofia. Dakika moja tu. Mbona sasa ndio unakuwa Zaylissa kabisa? Eh? Hebu mwangalia kamera kwanza. Mbona unakuwa Zaylissa kabisa sasa? Hapa sasa ndio umefanana na Zaylissa sasa. Kwa experience yangu ambayo naiona. Zai kabisa.
Sio mbaya, sio mbaya kufananishwa na mzuri, kufananishwa na mtu mzuri, hajafanya kitu kibaya, hana sifa mbaya, ni kitu kizuri.
Eh? Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.